بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu as-Saa'ati as-Sughra wal-Kubra لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia alama za kiyama ndogo, fikia alama ya 19. قال حفظه الله: التباهي في المساجد، أي التفاخر ببنائها ورفعها ونقشها. Watu kujivunia na kujifakhirisha baadhi ya wao kwa wengine kwa kujenga misikiti. Maana msikiti haujengi lillah, aujenga kwa sababu ya kuwaonyesha watu, kuupamba ule msikiti, kuweka nakshi mbalimbali, ni katika alama za kiyama. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أشراط الساعة أن يتباهى الناس في المساجد. قال المناوي رحمه الله: أي يتفاخرون بتشييدها ويراؤون بتزيينها. Katika alama za kiyama ni kuwa watu watakuwa wakijifakhirisha kwa kuipamba misikiti. Msikiti wangu ni mbora kuliko msikiti wetu, ni mbora kuliko ule, umepambwa vizuri kuliko ule. Kwa hivyo watakuwa wakijionyesha katika kuipamba misikiti. Na bila shaka mwenye kufanya jambo la ibada tukufu kama hili riaan wa sum'atan ni sababu ya yeye kubatilisha amali yake na kukosa ajri ya ile khairi anayoifanya. قال الطيبي رحمه الله: وذهب الجمهور إلى كراهية نقش المسجد وتزويقه، أي وتحسينه. Wengi katika wanaovyuoni wakaenda kuwa ni karaha kuipaka misikiti rangi mbalimbali, na msikiti ukuta huu rangi hii, ukuta huu rangi ile, ukuta huu rangi hii, kuna kitu fulani hivi, mapambo mengi yakitiwa ndani ya msikiti. Wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa hiyo ni makruh. قال المصنف حفظه الله: قلت وقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، نمتوم صلى الله عليه وسلم amekataza jambo hili. فقد روى أبو داود عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أمرت بتشييد المساجد. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, sikuamrishwa mimi kuipamba misikiti, sikuamrishwa kuipamba misikiti. Sababu mapambo katika misikiti ni sababu ya kumshughulisha mwenye kuswali. Yule anayeswali hushughulishwa kwa kweli, akawa yuko ndani ya swala lakini ameshawishika kwa yale mapambo yaliyoko mbele yake. Pengine aswali akumbuka lau kama hii angeweka kwenye nyumba yake mahali fulani, kamshughulisha. قال ابن عباس رضي الله عنهما: لا تزخرفنها كما زخرفت اليهود والنصارى, mtakuja kuipamba misikiti kama vile Mayahudi na Manasara walivyopamba sehemu zao za ibada, na nyinyi pia mtawaiga katika hili. قال المناوي رحمه الله: أي ما أمرت برفع بنائها ليجعل ذريعة إلى الزخرفة والتزيين الذي هو من فعل أهل الكتاب أو ليجعل ذريعة إلى الزخرفة والتزيين الذي هو من فعل أهل الكتاب. وفيه نوع توبيخ وتأنيب. Sikuamrishwa mimi kuipamba, kunyanyua lile jengo na kulipamba la msikiti, ikawa ndiyo njia ya kuipamba ile misikiti na kama vile walivyoipamba ahlul kitab. Na hapa kuna namna fulani ya kuwakemea na kuwalaumu wenye kufanya hivyo. Na hili ni jambo ambalo leo walisikia, msikiti wetu ni mzuri kuliko msikiti fulani, msikiti huu ni mzuri kuliko msikiti fulani. Watu wakawa jifakhirisha kwa mambo kama hayo. Shamsikia wakati mmoja mzee mmoja asema, wewe waona msikiti gani namba 1 hapa Mombasa? Kawaida ule msikiti ambao ni mpya waja na mambo mapya. Anambia mimi naona msikiti fulani, waonaje? Kusudi sema wrong. Najua atanitajia msikiti fulani mpya mfunguliwe. Sema ule pale ule mfunguliwe, ushauona wewe? Ushaona hii kitu fulani? Yani tafakhur kwa yale mambo yalikuwa. Pengine na ule msikiti ukawa umepambwa na ndani yake hakufanywi ile inayostahili kazi katika msikiti. Umepambwa, watu wakimaliza ibada tukufu ya swala, alhamdulillah, ibada ya swala yatekelezwa, neema. Baada ya ibada ya swala kuna ibada nyingine yote, خلاص watu wafumkana. Tena waweza kumwona yule anayehudumikia msikiti amekaa mlangoni, ukichelewa kidogo, baba toka bwana, ama una mipango fulani. Si ajabu kasingiziwa atakuiba saa. Pamoja na kuwa wako wevi hujifanya aswali na kumbe mwivi wako hapo, kaangalia huku na huku, kisha huyo akaipandia saa akaichukua. Mara ngapi clip za tumwa za CCTV wameshikwa watu waiba saa ndani ya msikiti, wengine iba taa mtu yaifutue taa ndogo hivi shilingi 60 sio 70, salala jamaa, taa ya msikiti. Watu wakija msikitini usiku waswali kwenye giza. Yani hivi umekosa kazi ya kufanya wewe kabisa mpaka iba taa ya msikiti, unakwenda kuuza bei gani taa? Hapa msikitini, msikiti ulivyokuwa mpya, nakumbuka kule nyuma kulikuwa na saa sehemu kutawadha imewekwa, alafu chini kulikuwa na ile sinki ya kuosha mkono. Pengine labda watu wengi hawajui kwa nini ile sinki iliondolewa pale. Sasa watu waosha tu. Kuanzia mwanzo iliondolewa. Haikuondolewa, iliangushwa. Jamaa aliipandia akatoa saa, kisha akaanguka nayo. Tukija hivi tukuta sinki ishavunjwa, saa haiko. Hiyo saa haifiki hata shilingi 400 ya Kenya. Sababu ile makshabu ile ikaikwa kule nyuma kwenye kutawadha. Pia jamaa kaiba, ajiona mjanja, sijui alianguka huyo aliumia, inshallah aliumia. Iwe hiyo pesa ya saa ameilipa hospitali. Vituko gani balaa hizi? Hawa ndio wakawafanya msikiti ikawa yafungwa haraka haraka. Ingawa sio sababu hivyo, yani waweza mtu kubakia pale angalau watu wakafanya ibada ya kusoma, ibada ya kuswali sunna mutlaqa. Lakini waweza kuona msikiti umepana, kila ukipamba ule msikiti ndio wazidi kuwa ngumu kubakishwa wazi. Mara tu tukimaliza kuswali watu wafunga. Kwa nini? Sababu kuna mapambo yataibiwa. Tayeb. روى الحكيم الترمذي عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال، والحديث في صحيح الجامع الشيخ الألباني هو الأثر، قال: إذا زخرفتم مساجدكم، إذا زخرفتم مساجدكم، mutakapoipamba misikiti yenu, wahallaytum masahifakum, na misahafu yenu pia mkaipamba, faddamaru alaykum, basi maangamivu yatakuwa juu yenu. Qala al-Munawi rahimahullah, zakhrafatu al-masajidi wa tahliyatu al-masahif manhiyun anha, kuipamba misikiti na misahafu ikapambwa. Kuona msahafu umekaa mashaallah kama keki ukiona kwa mbali, kama mpambo msahafu.
Ni jambo limekatazwa. لأن ذلك يشغل القلب ويلهي عن الخشوع والتدبر والحضور مع الله تعالى. Kwa sababu hili jambo hushughulisha moyo na kupumbaza kutokamana na khushu' na kuzingatia kilichoko ndani ya kitabu cha Allah na moyo kuhudhuria kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni katika alama za kiyama ambazo leo tuziona. Katika alama za kiyama, audatu ardhi al-arabi jannatin wa anhara, kurudi ardhi ya Waarabu baada ya kuwa jangwa. Ardhi ya Waarabu itarudi kuwa mabustani ya kufurahisha macho, kutakuwa kijani na mito itarudi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. حتى تعود أرض العرب أي تصير، mpaka iwe ardhi ya Waarabu kutoka katika jangwa ibadilike iwe ni mabustani yenye mimea mengi na mito itaenea katika ardhi ya Waarabu. Pengine kwa sasa mtu aweza kushangazwa kweli, naam, kama alivyosema Mtume itarudi. Na wanaovyuoni wataja sababu kama tutakavyoona mbele. Faqala alulama ويكون ذلك بسبب ما يقوم به أهلها من حفر الآبار, na ili jambo litakuwa kwa sababu ya wenye ardhi zile watakuwa wakichimba visima. Watachimba visima, vile visima vitatoa maji, kisha yale maji yatakuwa ni sababu ya kunini, ya kupanda mimea, na ndio mabustani yataenea katika sehemu ya jangwa la Waarabu. Au bisababi taghyiri almanakhi wa huwa al-adhhar, au kwa sababu ya kubadilika hali ya anga, na hii ndio sababu kubwa zaidi pengine. Sasa hivi watu wasema kuwa hali yabadilika, hata ile barafu iliyo North Pole kule sasa hivi haikai ule muda ambao zamani ilikuwa ikikaa, bimaana yaisha haraka. Na kuisha haraka ile barafu ni kumaanisha kuwa maji ya bahari yajaa zaidi. Na wao wataja, wallahu aalam, kuwa kuna uwezekano baadaye ikasababisha mafuriko makubwa katika nchi nyingi sana, sababu ile barafu inayoyayuka si ndogo ya barafu, eh? Usifikirie barafu ya frijini, ni ardhi kubwa ya barafu ikiyayuka yaweza kusababisha maji kufurika yakawa mingi katika bahari, mpaka zile sehemu zilizo katika karibu na bahari zikafunikwa na yale maji. Hali ya anga yabadilika, na hili laweza kuathiri mpaka kufikia hali maji yakafika katika bara Arabu kule, ikawa ni sababu ya kutoa mito, kadhalika ni sababu ya kuenea mimea aina mbalimbali, ila yawezekana. Kadhalika katika alama za kiyama, kathratul qatli, kukithiri watu kuuana, ay qatlul muslimina ba'dhum ba'dha, waislamu kuuana baadhi ya wao kwa wao, si ba'dhum ba'dhum, waislamu watakuwa kiuana wao kwa wao. في صحيح الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج. قالوا وما الهرج يا رسول الله؟ Mtume sana asema kiyama kisimami mpaka kukithiri mauaji. Akataja neno alharj, masahaba wakamuuliza ya Rasulullah, harj nini? Na hii ni kuonyesha fasaha alikuwa na Mtume sana, mpaka Waarabu wenyewe kuna maneno akiwatajia waelewi, si mfahamu. Mtume sallam namna alivyokuwa akijua Kiarabu mpaka aweza kutaja neno Waarabu wauliza maana yake nini. Masahaba walikuwa arabun aqhah bimaana alkalima, watu ambao wameishi katika asri ambao Waarabu walijua Kiarabu. Na hivyo hivyo muuliza ya Rasulullah, mal harj, harj nini ya Rasulullah? Qala alqatl, alqatl, kutakithiri watu kuuana, watu watakuwa wakiuana sana. وفي مسند أحمد عن أبي موسى رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم Anna baina yaday saati alharju. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadithia kuwa kabla ya kusimama kiyama, karibia kiyama, kuna kitu chaitwa alharj, ay alqatl, watu watakuwa kiuana. Ma huwa qatlu alkuffar, asema si kuuawa kwa makafiri, walakin qatl alummati ba'daha ba'dha, umma watakuwa wakiuana baadhi ya wao kwa wengine. Hata inna ar-rajula yalqahu akhuhu fayaqtuluhu, mpaka itafikia hadi mtu akutana na ndugu yake amuua, ndugu yake Muislamu amuua tu bila sababu yoyote. Yuntaza'u uqulu ahli dhalika az-zaman, watu wa zama hizo watakuwa hawana akili. Na hapa hawana akili ya kusudia hawana elimu wala hawajui la sawa ni lipi, yani kukithiri ujinga katika mujtamaa mpaka mtu aona kule kuua kule sawa. Aktharuhum, asema yahsabu aktharuhum, yuntaza'u uqulu ahli dhalika az-zaman wa yakhlufu laha haba'un minan nas, mijitu mbumbumbu isiyoelewa ndio itabakia mingi. Watu ambao hawana elimu wala hawaelewi chochote ndio watakuwa wengi katika mujtama. Yahsabu aktharuhum annahum ala shay wa laysu ala shay, wengi katika wao nadhania kile wanachokifanya ni sawa na ni haki, na wakifanya kwa ujuzi na elimu, kumbe hawajui lolote, hawana lolote wajualo, dhulma tu, waua ndugu zao. Na hili leo hamlioni lafanywa na Khawarij, kaswa katika nchi ambazo wameingia Khawarij kama wale wanaojiita ISIS. Khawarij ni wangapi katika Uislamu wameuawa kupitia hawa Khawarij sufahaul ahlam? Wangapi wameuawa? Na isitoshe wao kuwaua Waislamu na pia wakawafanya Waislamu wakaishi katika hali ambao waonekana Waislamu magaidi, na Uislamu uko mbali kabisa. Wallahi haitarajiwi ifikie mahali kuwa tunahitaji kuzungumza kwa Uislamu hakuna ugaidi ndani yake. Uislamu nani asiyejua kama hauna ugaidi ndani yake? Lakini angalia hawa jamaa walivyofanya mpaka ikabidi watu wabainishe kwa jamani, Uislamu si huu, huu si Uislamu. Uislamu gani? Uislamu wamuua mtu bila hatia yote, hata kama si Muislamu wamuua, amekufanya nini? Kwa hatia gani? Yaani wewe uende kwenye supermarket tu watu wanunua nyanya zao na vitunguu na mayai, aitujilipue uwe watu waende peponi. Pepo yapatikana hivi? Hawa wankufanya nini wale watu? Kwenda kuwaua. Wankufanyaje? Hawa vichawa. Kisha hili jambo linasibisha na Uislamu. Yahsabuna annahum ala shay'in walaysu ala shay. Hawa kwa wapi sasa? Hao wameayuka. Mimi nahisi sana kwa hawa makhawarij watumiwa na dual al-kufr kwa kujua au kutojua. Wallahi watumiwa. Manake hakuna watu wamewafanyia kazi sahali makafiri katika kuufanyia tano Uislamu kama hawa. Sababu ndio media zinavyoonyesha kwa huu ndio Uislamu. Hakuna kazi kubwa. Wachafue jina la Uislamu. Sasa hivi wametoka huko wameelekea wapi? Msumbiji, Mozambique. Wende wakalete balaa. Libya wenda kuleta balaa zao. Misri walete balaa zao. Khawarij. Na umu wamo, usifikirie ni kuko kimya hivi, wamo tu wengi tu. Na hakuna anayewaathiri sana hawa kama mfano wa Hizb ut-Tahrir, Ikhwanul Muslimin. Hii mijamani migaidi kweli kweli, miovu sana. Ndio inaoelekeza vijana katika fikra kama hizi mbovu kabisa. Wallahu almusta'an. Na haya tuwasema sisi twajua wako watu wale wanafiki tu walipo wale na nani. Nafikiri tungekuwa tulipo tungelikuwa hivi. Tungejenga marakis nyingi tukasomesha watu, sio mfano. Watu wabaya. Hii lugha yatumika ili watu waone kama ambaye hapa tuzungumza si dini. Ni dini ya Uislamu yakataza haya mambo. Hawa wamekhalifu sheria ya Allah.
Wala Uislamu hauamrishi hawa wanaoyafanya. Kwa kijana wa Kiislamu, chunga, soma dini yako. Sikubali kupelekwa pelekwa ovyo ovyo. Soma. Usipousoma Uislamu utapelekwa mahali pabaya kijana. Wewe watumiwa tu kila siku. Wale wale tu, agent ni wale wale, hawabadiliki. Lakini vijana waja wauawa, waja wengine wauawa, waja mbona wao hawendi wakajilipua wakafa? Afala taqilun? Basi amtie akili mkaelewa vijana. Wewe ubebwe tu na hamasa zako na nini uende ukaue. Yaani wewe uingie peponi kwa kuua watu ambao hawana hatia kabisa, uende peponi. Shekhe, wabeba mzigo mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hisabu kesho. Na miongoni mwa jambo la kwanza katika haki za binadamu ambayo itahesabiwa siku ya Kiyama, adima, damu za watu. Atakuja aliyeuawa akiwa amemshika mkono aliyemuua, amuuliza ya Rabbi sal hadha limadha qatalani, muulize ya Rabbi, kwa nini ameniua? Kwa nini aniua mimi? Namfanya nini? Una jawabu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu almusta'an. Hizi ni katika alama za kiyama, kukithirisha au kukithiri jambo la watu kuuawa, kuua tu bila sababu yote, mtu amuua mwenzake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.